Mzee wa Mikito Nunu.
Kuna story nyuma?
Mimi nilikuwa na bebe kipindi fulani cha utoto shuleni ile. Tuliweza kupendana na rafiki yangu moja shuleni kitambo sana. Nafikiri darasa la 6 la 7. Yale mapenzi ya utotoni yale, si unajua unaanza kukua zile.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nakumbuka ilikuwa sikukuu ya Idi, nikakuta bebe yangu kuna mtu kapanda dau vibaya sana. Kaipiga vitu fulani vya kung'ara nini nini. Nakuja kupewa taarifa bana, mbona bana mtoto kuna mtu kampiga ming'aro ya hatari nini. Sasa unajua mimi nilikuwa kidogo sijaanza mitikasi, sijaanza kazi, sijaanza biashara zangu ndogo ndogo. Kwa hiyo bado tulikuwa shuleni, hatuna ujanja wa kupata pesa. Kwa hiyo pale ndo nikapata akili ya kusema kumbe kuna mapenzi yanahitaji uaminifu. Mapenzi ya uaminifu. Kwa hiyo nyimbo yangu ya kwanza ilinisukuma kwenye hisia za ukweli kabisa. Nikatengeneza nyimbo Uaminifu ambayo ni picha ya ukweli, ni picha halisi ambayo mimi imenitokea. Kwa hiyo hii sio story, sio nini. Yeah, ni uhalisia kabisa.
Mnawasiliana na yule bebe?
Hatuwasiliani kwa sababu na mimi nilishika maisha yangu mengine tofauti. Umeelewa? Lakini kwa sababu ilinifundisha kwamba kwa hata tukiwasiliana, lakini kwa sababu ilishanifundisha kwamba bila noti inakuwa hamna kitu. Umeelewa? Kwa hiyo basi tulienda hivyo, lakini hatuna mawasiliano makubwa vile ya kimapenzi. Yeah.
Yule bebe wakati unapata mambo hayo alikuwa wewe unasoma elimu gani, shule ya msingi au sekondari?
Mimi nilikuwa msingi na yeye alikuwa msingi.
Kwa hiyo ngoma yako ya kwanza unatoa ulikuwa shule ya msingi.
Nilikuwa namaliza darasa la 7 naenda form 1, ndio sasa pale pakaanza kushikashika kasi.
Uaminifu hiyo.
Yale mapenzi sasa yakaanza kushika kasi na nini. Nikawa naona vitu vingi kuchukuliwa na hivi na hivi. Ndio maana kama unakumbuka verse yangu ya kwanza ilikuwa inasema, usidanganywe na magari ya kifahari, ukaniacha Matonya kwenye tanuri, kumbuka love jandari wa matajiri, na si wanyonge twatakiwa tuwe asali. Kwa hiyo nilikuwa naelezea vitu halisi ambavyo vimenitokea.
Kuna kitu ambacho nataka tuunganishe hapa. Wakati unaandika nyimbo ya Uaminifu ulikuwa sekondari au shule ya msingi?
Nilikuwa shule ya msingi, bado majibu hayajatoka kwenda sekondari.
Kwa hiyo wewe umeanza kuwa star shule ya msingi.
Mimi sio star tu kwenye muziki, mimi nilikuwa na talanta tofauti. Mimi nilikuwa na uwezo wa kusimama juu sehemu mimi nilikuwa nacheza michezo ya sarakasi. Nilikuwa na washikaji zangu wakina Tua Muhaji, Muhando, nilikuwa na washikaji zangu wakina Babu, wakina nani. Tulikuwa tunacheza pamoja, tunaenda tunajifunza sehemu tofauti, tunashindana. Lakini ikija shule, michezo ya shule, sisi tunakuwa kipaumbele pale kwamba bwana shule nzima hawa ndo magwiji wetu wanaenda kutuwakilisha shule nyingine. Kwa hiyo unaona nilikuwa na talanta nyingi tofauti.
Mzee, sio sound hizi.
Hapa sema tu kwa sababu saa hizi pia naona pamekaa vibaya manani haya, lakini ningekuonyesha tu maajabu hapa. Lakini wanaonijua wanajua. Kwa hiyo ili watu siku hizi mtandao unaangaliwa sana, wata comment, watasema bana ndio jamaa fundi. Sababu hata show zangu nyingine nilikuwa nikisimama juu ya stage, maajabu hayo yanafanyika kama kawaida.
Bado napata maswali mengi sana. Sasa ilikuwaje wakati wewe ni star unasubiri majibu ya sekondari alafu tayari ngoma imetoboa? Ngoma kwa sababu ngoma ilitoboa. Yaani hiyo haikujificha. Na wewe umeshakuwa star unatakiwa kwenda sekondari.
Uaminifu ilianza kutoboa mimi niko form 2. Yaani baada ya kuitengeneza ikaishi mtaani kwangu. Yaani ilianza kuishi mtaani.
Inafahamika.
Baada ya kuishi mtaani ikaja ikaishi sasa redioni. Ikaja ikashika Radio 1, wapi Clouds, umeelewa? Wakati nikija likizo sasa form 1, form 2 ndo nakutana nayo zile, umeelewa? Kwa hiyo ilianza kuishi kwanza mtaani kwangu Tanga pale. Dili zote za pale, watu walianza kunipa imani nyumbani. Kwa hiyo kwanza niseme asante sana nyumbani Tanga kila muda. Alafu sasa nimekuwa Tanzania nzima, wanajua kazi yangu ambayo naifanya.
Na wakati unatoka shule afu ushakuwa ukifika kitaa wewe star, ulikuwa unavimba kimtindo gani?
Sina sifa hiyo. Sikubarikiwa kuwa mvimbaji. Mpaka leo Matonya anajua hana hiyo sifa, na nashukuru Mungu, labda pia inanipa faraja. Nafikiri sina ulimbukeni, wenyewe wanaita ulimbukeni.
Hiyo sikubahatika na nashukuru Mungu.
Home ilikuwaje? Maskani, ngoma imetoboa, alafu wewe mwanafunzi, alafu unajua ukienda maskani na mziki kipindi hicho ndo unaanza anza tuseme.
Home mapenzi yako kama kawaida, na unajua nyumbani baba ndio nasema mapenzi yako kama kawaida, wanajua ni mtoto wao, wanajua ana kipaji hichi, lakini hawajui umaanani wa kile kipaji, kwa sababu unajua pindi ile kazi zilikuwa zilipi.
Yaani washua.
Sio kama walikuwa wanaona mtu fulani kajenga gorofa labda, kwa hiyo walikuwa hawana picha kamili ya kujua kama huu ni utajiri labda na nini, lakini wanajua mwanetu anapenda hii, kwa hiyo tumpe tu free afanye mambo yake. Lakini walikuwa hawajui kama kuna utajiri kupitia pale. Lakini nashukuru Mungu walikuwa hawanibani, wananipa tu nafasi, bana endelea na shughuli zako, make sure shule unafanya vizuri na vitu vingine viendelee basi.
Na mpaka unamaliza shule kuna ngoma yoyote ambayo ilitoka wakati uko shule tena ikafanya vizuri?
Si tulianza na nyimbo nyingi, tulianza Dunia Da, alikuwa ndani ya kundi, Hard Boys Family, nilikuwa na washikaji zangu, anaitwa Deo Gratis Nju, nilikuwa na Mo G, anaitwa Muhaji Mwando. Tunaunda na mimi tunaunda kundi la watu watatu. Kwa tushatoa single ya kwanza shuleni, mimi nakwambia Tanga, yani nyumbani yani ilikuwa ni shangwe.
Boom ni ile ile. Shangwe. Bana, labda tuseme sasa, nikiangalia nikisikiliza nyimbo zako naona kama vile kuna mastori fulani hivi yana feeling sana na compare kibao, yani kwamba dunia mapito, Anita complain tena. Kwa nini? Kwa nini kwanza Anita ilikuwaje?
Anita ni, tuseme Anita ni story ya mapenzi.
Ni nani huyu Anita?
Anita yupo na ni rafiki yangu, lakini ile kiutani utani bana, washikaji na nini, kama mimi nitakutengenezea nyimbo nzuri sana.
Ni mshikaji tu, mshikaji kawaida tu.
Mshikaji, na mshikaji kawaida ambaye nakutengenezea nyimbo nzuri sana, umeelewa, ile kishikaji, jina lako zuri na nini na nini. Basi mimi siku moja nikaenda studio nikasema, katika idea zangu mimi kuna kitu nakifikiria Anita, kwa hiyo nataka kutengenezea kitu. Nilitengeneza Anita kabla JD hajaingiza sauti, nikamsikilizisha Brother Gardner. Mara nyingi tunakuaga naye. Gardner akasikiliza, nikamwambia bana, tukimpata sister hapa, ikiwa tunaweza tukafanya kitu kikubwa hapa. Akaniambia da, umefikiria. Hebu ngoja nimtumie. Akamtumia JD, bahati nzuri sister naye mtu wa watu akapenda, akasema bana, nakuja tunafanya kitu. Kwa hiyo haikutuchukua muda mwingi kwa sababu ya love na nini, basi mambo yakatokea kama yaliyotokea.
JD alikuwa mkubwa sana nakumbuka.
Yes, JD alikuwa mkubwa sana
Ilikuwaje feeling yako kufanya kazi na JD?
sana, nimeenjoy sana, nimeenjoy kwa sababu unajua tunatengeneza taifa lenye upendo. Tukiwa tunashikana, sio faida yetu sisi tu. Huu upendo unaunganisha taifa na taifa. Yeah.
Mzee wa Mikito Nunu.